Siku zao 40 zilitimia hii leo wakati walitembelewa na maafisa wa bodi ya madawa. Wauzaji hawa wamekuwa wakiuza dawa bila idhini wala stakabadhi zinazohitajika na bodi hii.
We have so far come to the end of the first part of the activity that we have been carrying out since morning, and it has been so far successful. We have managed to have 26 arrests.
Wauzaji hawa wamekuwa wakiwatapeli wananchi kwa kuwauzia dawa zinazotolewa bure na serikali, ikiwa ni pamoja na zile za virusi vya HIV.
Inanishangaza juu imeandikwa USAID stroke Kenya Pharmacy not for sale. So nimeshangaza sana kuona inauzwa, ambapo hii dawa imeletwa saidia wananchi wa kawaida.
Pamoja na wale waliokamatwa ni daktari wa kiasili ambaye pia amekuwa akiuza dawa hizi. Maafisa hao waliwaonya wananchi dhidi ya kushirikiana na wauzaji wasio na stakabadhi na kibali na kuwashauri kutoa taarifa kwa bodi hiyo iwapo wanamjua yoyote anayefanya biashara kwa njia zisizo halali.
Boda boda operators have been paid to be vigilant whenever the Pharmacy and Poisons Board inspectors are around. They inform the other illegal practitioners, and we end up finding most of the premises closed.
Waliokamatwa wamepelekwa katika kituo cha polisi cha Kayole na watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Geoffrey Mola, Citizen Wikendi.